Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wapenzi watazamaji wa chaneli ya Sultan Online TV, leo tunaleta faida inahusiana na masuala mazima ya tiba ya mdimu pori. Mdimu pori wengi wanaujua na kuna wengine wanajua tiba yake lakini wasiujue mti wake. Lakini mimi leo nataka nitoe faida mdimu pori una kazi gani, una kazi gani zaidi. Lakini mdimu pori ni mti wenye faida kubwa sana. Sasa mimi leo nataka nikupe tu kwamba faida ya mdimu pori ili wewe huepukane na madhara au matatizo ambayo yanakusibu. Mimi nichokufanya nataka nikupe faida ya chukua majani 7 ya mdimu pori. Weka pembeni hayo majani 7 ya mdimu pori. Kisha baada ya hapo chukua asali, weka pembeni. Kisha baada ya hapo chukua mchanga wa njia panda, weka pembeni. Kisha chukua sukari, weka pembeni. Tazama hivi vitu hivi. Ukishachukua hivyo vitu vyote tayari, chukua maji yako weka kwenye ndoo ambayo hayo unajua kabisa wewe unakwenda kukoga. Ukishachukua maji yako ukishaweka katika ndoo yako tayari, kwa sababu nataka namna ya kurudisha utawala. Nataka utawala wako uweze kurudi katika himaya yako, nuru yako iweze kurejea katika himaya yako. Sasa kuna mwingine kapoteza utawala. Umepotezaje utawala? Pengine kuna mwingine mfanyakazi alikuwa anafanya kazi, sasa imefika mahala kavuliwa cheo, unahitaji utawala wako urudi. Pengine mwingine alikuwa pengine ni mfanyakazi sehemu fulani, kwa hiyo kashushwa katika ile eneo, kawekwa mtu mwingine, unahitaji utawala wako urudi. Pengine imefika mahala pengine ulikuwa wewe ni mfanya biashara, sasa imefika mahala ile biashara yako inazidi kuporomoka, unahitaji utawala wako urudi. Pengine wewe ulikuwa unasikika katika biashara, hakuna anayesikika isipokuwa ni wewe pekee, lakini imefika mahala wamekuporomosha watu kwa uadui, imefika mahala utawala wako unahitaji urudi. Sasa ndio nataka nikupe hichi kitu kidogo sana ambacho kitakupa faida kwako wewe. Nenda, ukishachanganya hivi vitu kisha baada ya hapo kaoge kwa manuizo maalum. Tazama, umechanganya sukari, umechanganya asali, umechanganya mchanga wa njia panda, umechanganya sukari, umechanganya nini, majani hayo ya mdimu pori, vyote viko hapo. Asali, majani ya mdimu pori, mchanga wa njia panda, sukari kidogo, vyote umeweka humo kwenye maji. Kisha baada ya hapo unakwenda kukoga kwa manuizo maalum. Sasa manuizo yako wewe, sikiliza vizuri hapa. Wakati umelishika kopo lako unataka kukoga, unamwambia yeye Mwenyezi Mungu, narudisha utawala wangu katika ofisi fulani bini fulani, bosi wangu anitazame mimi fulani bini fulani na anirudishe kazini katika nafasi yangu. Utasema maneno hayo. Kisha utasema tena, narejesha nguvu zangu, uwezo wako uliokuwa nao unaurejesha. Kisha baada ya hapo unasema narejesha nuru yangu katika jambo langu, jambo fulani pengine. Kisha baada ya hapo utasema, ewe nuru na iwe nuru kwangu mimi, ewe nuru na iwe nuru kwangu mimi katika utafutaji wangu, ama katika kipato changu, na katika kila jambo langu, na kila ninachokitaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi mimi nifanikiwe katika mambo yangu. Sikiliza vizuri, Nia unaoiweka, narudisha utawala wangu, unaona, na nuru yangu katika jambo langu, uwe na nuru kwenye utafutaji wangu, na nitakalo basi liwe kwa idhini yako Mwenyezi Mungu uliyeniumba. Kisha baada ya hapo, chukua yale maji, anza kujimwagia kopo lako lile uliolishika sasa la kwanza, jimwagie kata tatu upande wako wa kulia ambao upande wa kuume, na kata nyingine tatu upande wako wa kushoto, na kata nyingine tatu kichwani kwako. Kisha jimwagie sasa mwili mzima, koga kama unavokoga kawaida. Wallahi wabillahi, Allah atakuonyesha muujiza wake. Utarejeshwa kazini na utarejea katika biashara yako kwa idhini yake yeye aliyekuumba na wewe uliyemuomba, ndiyo atakurejeshea imaya yako. Zingatia hayo. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio faida ya mdimu pori.